Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA MEDIA 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Naam, hatimaye imebainika wazi kwamba huenda mwaka 2027 kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga akawania kiti cha urais tena. Kulingana na Peter Mbae ambaye ni baadhi ya wachambuzi wa siasa hapa nchini Kenya, amesema kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga mikutano ambayo anafanya kwa sasa labda analenga kuweza kuwania kiti cha urais mnamo mwaka 2027, na akiweza kutoa ushauri mzuri kwake Kalonzo Musyoka akisema kwamba Kalonzo Musyoka anafaa aweze kujiondoa kwenye muungano wa Azimio la Umoja, kwani hakuna siku ambayo Raila Amolo Odinga ataweza kumwachia aweze kuwania kiti cha urais hapa nchini Kenya akiwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Kulingana na Peter Mbae ambaye ameweza kuchambua swala hilo, anasema kwamba kinara wa Azimio la Umoja hajaweza kuonyesha msimamo endapo atakosa kuwania kiti cha urais ama ataendelea kwamba atawania kiti cha urais mnamo mwaka 2027, lakini vile mambo yanaonekana ni kwamba huenda Raila Amolo Odinga anajipanga na anajiandaa kuhakikisha kwamba mwaka 2027 anawania kiti cha urais. Ikumbuke kwamba kinara wa Azimio la Umoja aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba hana mpango wowote wa kustaafu kutoka kwenye siasa, akisema kwamba bado yeye ataendelea kuweza kupigania maslahi ya Wakenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Peter Mbae ambaye anasema kwamba huenda Raila Amolo Odinga hataweza kumsaidia kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuweza kuwania kiti cha urais mnamo mwaka 2027. Je, unafikiria kwamba Kalonzo anafaa kujiondoa kutoka muungano wa Azimio la Umoja? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254.